Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kupitia YouTube channel yetu, tukumbushe usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video ili kujihakikishia kupata taarifa kwa haraka na update kwa haraka zaidi. Sasa kama tunavyojua klabu ya Simba ilikuwa na mtendaji wake mkuu katika klabu hiyo ambaye alikuwa anafahamika kama Regis. Sasa klabu ya Simba imetoa taarifa ya kwamba mtendaji huyo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sport Club, wamevunja naye mkataba kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao, na badala yake wametoa taarifa nyingine ya kwamba aliyekaimu nafasi hiyo ni Bidada Zubeda Hassani. Sasa nikusomee taarifa kamili ambayo Wekundu wa Msimbazi waliitoa. Naweza kusoma kama ilivyoandikwa. Tunapenda kutaarifu umma kuwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imefikia makubaliano na kusitisha mkataba na ndugu Francois Regis ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Tunamshukuru Mr. Regis kwa kipindi alichohudumu katika klabu yetu. Bodi imefanya uteuzi wa Bi Zubeda Hassan Sakuru kama kaimu mkurugenzi mtendaji mkuu. Bi Zubeda yuko mbioni kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uzamivu. Ana shahada mbili za uzamili katika utawala wa umma kutoka Chuo Kikuu cha Warwick, Uingereza na Chuo Kikuu cha Mzumbe, Tanzania. Pia ana shahada ya kwanza kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe. Bi Zubeda amefanya kazi kama meneja miradi wa Simba akimsaidia Bwana Kajula kuhusu mchakato wa kutengeneza sera na ushauri wa masuala ya kiutendaji. Tafadhali ungana nasi kumtakia heri Regis na kumkaribisha Zubeda katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa ndo taarifa kamili ambayo ilitolewa na Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na bidada Bi Zubeda Hassan ambaye ndiye atakayekaimu nafasi hiyo ya utendaji mkuu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Na ifahamike kwamba kulikuwa na tetesi ambazo zilikuwa zinamhusisha ambaye alishakuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Barbara Gonzalez, na kuna uwezekano huenda akachukua nafasi hiyo, japokuwa bado hatujapata taarifa kamili. Na tukishapata taarifa kamili, mwanafamilia, tutahakikisha tunakusogezea taarifa hiyo kuhusiana na tetesi hizo, kama zina ukweli wowote au hazina ukweli wowote. Kwa tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata taarifa kamili kukujulisha kwamba kama Barbara Gonzalez anaweza kurudi pale Wekundu wa Msimbazi au hataweza kurudi pale Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tukukumbushe tu, endelea kuwa karibu na sisi, pia usisahau kutuandikia maoni yako chini ya uwanja comment, na pia usisahau kulike, na pia usisahau kuturn on.